Mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa kipindi cha Mwanazuoni Wetu, na furaha kukaribisha tena katika kipindi hiki ambapo hili ni jukwaa la wasomi na ni jukwaa la watafiti, ni jukwaa la wanataaluma mbalimbali, lakini si hivyo tu, ni jukwaa la kwako pia mtazamaji. Mimi kama kawaida kuletea kipindi hiki ni Victor Elia, karibu sana, na kama ambavyo unaweza kuona hapa nyuma yangu, leo nimefika katika taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela, na hapa ni jijini Arusha. Hapa naweza kusema kwamba kuna tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika katika taasisi hii, nami nimeona ni busara kufika hapa na kuweza kukuletea tafiti hizo ili uweze kujua zimefanywa na kina nani, zimefanywa kwa malengo gani na zina manufaa gani kwa nchi yetu. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Silvanus Mauki nikukaribishe sana na nikwambie kwamba nitapiga kambi hapa alau kukuletea vipindi viwili vitatu ili kuhakikisha kwamba tafiti zilizopo hapa zinakuwa sio tu za hapa chuoni, lakini zinakufikia wewe mtazamaji, zinawafikia wataalamu, lakini pia zinawafikia watunga sera kwa ajili ya kuziweka katika utekelezaji hasa wa kisera. Karibu sana. Naam, kama nilivyokueleza mtazamaji hapo ambapo nilifungua kipindi nikiwa nje pale, nilikwambia kwamba leo nakutana na wanazuoni ambapo nitazungumza nao kuhusu tafiti zao, na tayari hapa kama unavyoniona mimi nimeshapendeza. Ukiniangalia hivi ni kana kwamba daktari wa upasuaji, lakini mimi napasua tafiti, napasua research kwa maana nyingine. Na niseme kwamba hapa niko katika laboratory ama niko katika sehemu ambapo hapa ndipo ambapo sehemu mbalimbali materials zikisha kusanywa kutoka sehemu mbalimbali, na hapa ndipo ambapo wanachanganya na kupata utafiti ule ambao walikuwa wameulenga. Na moja kwa moja naungana na Profesa Yusufu Abedi Chande Jande. Ana majina mengi sana kama Evans Mhando wa TBC. Na yeye atatueleza kuhusu utafiti aliofanya, lakini profesa hapa ameambatana na mwanafunzi wake wa shahada ya uzamivu, na ameniambia kwamba mwanafunzi wake ni anatoka nchini Ethiopia, naye nitazungumza naye mawili matatu kuweza kubaini kwamba utafiti gani wanaofanya hapa na una manufaa gani katika jamii yetu. Karibu sana katika kipindi hiki cha Mwanazuoni Wetu, na tunafurahi kwa kutukaribisha hapa katika hii taasisi ya Nelson Mandela inayojihusisha na masuala ya sayansi, lakini pia kikubwa nimeona katika bango pale la teknolojia, na nimebaini kwamba ziko tafiti nyingi sana. Tunafurahi kutukaribisha hapa.
Asante sana, karibu sana NMS.
Asante. Sasa tuelezee kwamba wewe ni mbobevu katika utafiti wa vitu gani kabla ambapo hatujaenda kuonyesha vitu.
Ndugu mtangazaji, asante sana. Kwenye kikundi changu cha utafiti tunatafiti hasa malighafi ambayo yana manufaa kwa mambo mbalimbali, ikiwemo kwa ajili ya ujenzi, ikiwemo pamoja na usafishaji wa maji ili uweze kupata maji safi, pamoja na malighafi ambazo zinatumika kwenye nishati, hasa hasa tunaita energy storage materials. Kwa hiyo hizo ni sehemu hasa hasa kwa sasa hivi inajikita hapa katika chuo cha Nelson Mandela.
Na kwenye utafiti ninavyofahamu huwa kuna kitu kinaitwa pengo la maarifa kwa Kiswahili, au ninyi wanaosoma kwa Kiingereza zaidi mmezoea kuita ile knowledge gap. Mliona gap wapi mpaka mkaamua kufanya huo utafiti?
Gap kubwa ipo kwenye aina za malighafi unayotumia kwenye kuzalisha bidhaa husika. Kwa hapa tunazungumzia simenti, na hasa hasa hilo pengo lipo kwenye ukiona majengo mbalimbali yanakuwa na ufa, na ufa ule una visababishi mbalimbali vya kisayansi. Kwa hiyo sisi tukaona ili tuweze kutatua hilo lazima tutafutie mwarobaini wake. Kwa hiyo katika kufanya tafiti tukagundua takataka zile ambazo ziko pale kwenye kiwanda cha mbolea zinaweza kusaidia kupunguza Hizo nyufa kwenye majengo mbalimbali.
Hizo nyufa ukifuatilia zina kwa hiyo hizo takataka mnazitengeneza zinaenda kuziba nyufa ama ni material yanatokana na yanayotokana na hizo takataka zinaenda kugeuka kuwa material za kuziba nyufa ama zinatengeneza matofali?
Uzuri wa zile takataka ukizitumia katika kuzalisha simenti, ile simenti ile inapatikana, ukiitumia ina uwezo wa kupunguza hizo nyufa kutokana na aina ya kemikali zilizoko mule ndani. Hiyo ndio faida kubwa. Kwa hiyo ukichukua simenti ya kawaida ukaitumia na ukatumia hii ambayo sisi tumeitengeneza, unaweza kupata huo tofauti.
Kwa hiyo hicho mnachokitengeneza linakuwa ni tofali linalojitegemea au linatakiwa lichanganywe na simenti ya kawaida?
Hicho tunachokitengeneza inakuwa ni simenti kabisa. Tena hapa tunayo ni simenti ambayo tumetengeneza kwa kutumia hizo takataka, ni simenti tu. Kwa hiyo namna ya kutumia ni kama unavyotumia simenti nyingine. Ukitaka kufanya plasta unatumia, ukitaka kutengeneza sijui zege unatumia, lakini na hizo sifa ambazo nimezitaja ambazo zitakusaidia kupunguza nyufa kwenye nyumba zako.
Profesa Yusuf Abedi Chande Chande, kama nilivyosema, jina lake ni refu sana na ameniambia lazima nilitumie lote ili liweze kukamilika. Bila shaka sasa ni kwa sisi wa Tanzania, lakini kwa wajenzi hasa wahandisi, ni vizuri wakaonana na mtafiti huyu, kwa sababu tunavyopita mitaani huko, nyumba za watu binafsi, hata kwenye majengo baadhi unakutana na nyufa. Naweza kutumia neno la mtaani, nyufa za kufa mtu. Bila shaka tiba tunayo. Labda kuna wajenzi wote au mafundi wote huko ambao mmeshakutana nao na mkawaambia waje kununua simenti ambayo ni imetokana na utafiti wenu?
Kwa sasa maanake simenti ni uwekezaji ambao unahitaji hela nyingi. Tulichokifanya ni kwamba tumeweza kuhakikisha kwamba hati miliki inapatikana pale kwa kutumia BRELA. Kwa hiyo mchakato unaendelea, wako kwenye hatua za mwisho. Na pili, tunajaribu kutafuta wawekezaji ili tufanye kazi pamoja, kwamba na tumeshafanya hilo, tumeenda baadhi ya nchi kukutana na wadau ili watuwezeshe au waweze kuwa na interest za kuhakikisha kwamba tunaanzisha hicho kiwanda cha kutengeneza simenti kwa kutumia takataka zinazotoka kwenye kiwanda cha mbolea,
Ni kiwanda chochote kile cha mbolea tuseme.
kiwanda ambacho kinazalisha mbolea aina ya phosphate. Na mfano mzuri ni kiwanda kile kilichoko Minjingu. Nataka niongeze kitu kingine kwenye pengo. Ukiweza kutumia hizi takataka katika uzalishaji wa simenti, unaweza kupunguza uharibifu wa mazingira na pia kiasi cha umeme unachokitumia pia kinaweza kikapunguzwa. Kwa hiyo hiyo unaweza kuona ni faida mojawapo ya kutumia aina hii ya malighafi katika uzalishaji wa simenti, sasa kwa wale ambao wanataka kuwekeza.
Sasa labda kabla sijazungumza na mwanafunzi wako, tuonyeshe kwa vitendo, manake mara nyingi kipindi hiki cha mwanazuoni wetu huwa tunaenda uwandani kwa kuona kwamba huo mchakato unafanyikaje. Tuonyeshe hapa, tuelezee unafanyaje ili uweze kupata hiyo simenti, lakini pia kuweza kupata hayo material ambayo ukijengea nyumba bila shaka haiwezi kupata nyufa.
Mchakato wa kupata simenti ni mlolongo mkubwa kidogo. Kwa hapa nitachokionyesha ni malighafi ile ambayo inatoka kwenye kiwanda cha mbolea cha phosphate kilichoko Minjingu. Hii hapa ndio malighafi yenyewe tunaita bentonite kwa sababu ndio takataka kubwa iliyoko pale Minjingu. Kwa hiyo ukitoka hii kuna malighafi nyingine unazichanganya na hii. Zipo.
Ili mwishowe uweze kupata simenti. Baada ya mchakato hapo katikati, kunakuwa na mchakato mwingine ili uweze kupata simenti yenyewe.
Sawa sawa.
Hii imewekwa kwenye nailoni, tunaweza tukaifungua, lakini ili watu waione.
Imefungwa. Tofauti na simenti ya kawaida. Maanake hii nilivyoelewa ni kana kwamba hii haizalishi crack.
Hii yani humo ndani kuna kemikali.
Aha.
Unaona unga, lakini humo ndani kuna vitu ambavyo vitasaidia haya.
Aha.
Ili uweze kujua hivyo vitu lazima upeleke kwenye maabara ukafanye uangalie kuna nini ndani. Kwa hiyo ina hiyo sifa. Nafikiri hapa inaweza kuonekana vizuri.
Inaweza kuonekana vizuri zaidi. Sawa.
Kwa hiyo imetokana na takataka hizi.
Sasa mtu anaweza kauliza swali kwamba kuna nyakati ambazo labda huenda tu labda watu wa manunuzi wale watu wa procurement labda wamepiga labda wameiba hela hivi au labda mtu anaweza asitumie kiwango tu. Swala lilikuwa ni kiwango, labda kilichotumika ni kidogo kuliko uhalisia.
Hiyo pia inawezekana, lakini kwa sisi tumetumia tafiti ambazo tunajua kwamba yule alitumia standard inayostahili, kwamba kama unataka uchanganye 2 kwa 3 ameweka 2 kwa 3, yaani kwenye majengo ambayo yanajulikana.
Aha.
Kwa hilo ndio la muhimu. Sasa hizi shida ziko sehemu nyingi, sio hapa tu Tanzania. Wanafunzi wangu wanatoka Ethiopia na anakusimulia hayo hayo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inaonekana ni shida ambayo ipo.
Sawa. Asante. Labda sasa kwa nafasi hii nizungumze pia na mwanafunzi wako. Anajua introduce yourself. Yeah, just come close. Your name, please?
My name is Yonam Fode. I came from Ethiopia. I'm a PhD student in Nelson Mandela African Institute of Science and Technology in the second year now.
In second year.
My research work is,
So you have been involved in this research?
yes, this is one of my objective in the PhD research for production of this pozzolanic cement for improvement of concrete performance using this bentonite and others with fibers.
Can you give us the experience in Ethiopia as you compare in your studies here?
Okay, the experience I have seen compared to Tanzania and Ethiopia is good. Ethiopia also, the research is going good, it is improving. We are using in Ethiopia also the result of research like this PhD research for industry purpose, the base for industry purpose. Yeah.
So the professor has told me that you are taking material management and engineering, material science and engineering.
Material science and engineering. Yeah, specialization structural material engineering.
Aha. Is this civil and structural engineering as in Tanzania, which is different?
Yes, it is. My background is actually civil engineering. Just now it is structural material engineering, which is related to civil engineering part. So because of that, we have produced the cement to improve the concrete performance.
So how has been this going to be a solution for the civil engineering?
Yeah, we are facing in a civil engineering some failure, structural failure due to maybe material properties. Like when we are improving the cement quality, we are improving the structural, especially the civil part, which is concrete based column beam slab. Also, while we are using this product, we can solve the solution of energy consumption. You see, in Africa, we lack with energy. So while we are using this product, it can reduce energy consumption. Also, it can reduce carbon dioxide emission. Globally, we are facing the challenge of carbon dioxide emission. So this product can reduce carbon dioxide emission. Also, since this material we produced by waste from phosphate, so it can also reduce the cost for cement production.
And the issue of environment and temperature.
Environment, yes.
Okay. Thank you. Let me take this opportunity to wish you well in your studies.
Thank you.
Thank you.
Profesa, tumalizie.
Neno kubwa ni kwamba kwa sasa ubunifu huu unahitaji uwekezaji, na uwekezaji wake sio mdogo. Tulipoenda Mauritius tuliwaambia wale tunahitaji dola milioni 495. Hiyo ni sawasawa na trilioni 1.3 kwa haraka haraka. Kwa hiyo na walifurahi, wanasema hii uwekezaji ndio watafurahi, sio kumwambia kwamba nina uwekezaji wa shilingi milioni 200. Huo ni mdogo sana. Kwa hiyo cha msingi hapa tuna wito wetu ni kwamba tusaidiane, tuwapate wawekezaji wawe wa Tanzania au wanatoka nje au serikali yenyewe ikiamua, maana unaweza kurudisha hela zako haraka, kwamba ngoja tuingie tuwekeze ili manufaa kwa Tanzania katika uchumi na maendeleo yaonekane mara moja. Maanake kama unavyoona nchi yetu ina kazi za ujenzi zinaendelea kwa kasi sana katika sekta zote, iwe manyumba, reli, barabara na kadhalika. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo ina uhitaji mkubwa, sio Tanzania tu, hata nchi za jirani.
Mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa kipindi cha mwanazuoni wetu, tumezungumza hapa kwa kirefu na nalazimika kulisoma mara kwa mara jina la profesa ni refu sana, anaitwa Yusufu Abedi Chande Jande, na tumezungumza naye kwa kirefu kuhusu utafiti aliofanya, lakini hapa aliambatana na mwanafunzi wake ambaye bila shaka anamsimamia katika kozi yake ya Material Science and Engineering, kuhakikisha kwamba anahitimu vizuri, lakini ametoa wito kwa serikali, wadau wa uwekezaji ili kuhakikisha kwamba utafiti huu unaungwa mkono kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Basi tuendelee na kipindi cha mwanazuoni wetu, na sasa anaenda kuzungumza pia na mwanazuoni mwingine. Endelea kuambatana nami. Mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha mwanazuoni wetu na tumetoka hapo kumsikia Profesa Yusufu Abedi Chande Jande. Tumezungumza naye kwa kirefu kuhusu masuala ya simenti kama ambavyo ulimfuatilia, lakini hapa pia ninaye Profesa Hans Komakech. Profesa, karibu katika kipindi cha mwanazuoni.
Asante sana,
Habari za hapa Nelson Mandela?
tuko salama.
Aha.
Yeah.
Tuambie kuhusu tafiti zako hizi, zipo tatu na tutazungumza zote kwa ufupi.
Sawa.
Tuanze na hii ya maji taka.
Yeah. Hii maji taka sana sana tumetengeneza ya kama ni demonstration ambao tunaangalia namna gani watu binafsi au mamlaka wanaweza kutumia maji taka, sio kama ni taka lakini kama ni rasilimali. So tuna vitu tatu hapa, tuna maji, tuna nishati na kuna mbolea ambao tunaweza kupata kupitia njia ya maji taka.
Ndio ambayo ulionyesha kwenye bango kabla tujaanza kurekodi, inaitwa New Factory.
New Factory. So tunaitwa New Factory, maana yake kama hiyo new ni ya kwanza new, N ni ya mbolea, E ni ya nishati, then W ni ya maji. So ukichukua maji taka ukiyatibu vizuri, unaweza kupata hizo vitu tatu kama ni streams tatu ya mapato.
Hebu tuelezee hiyo ya maji taka kuwa rasilimali, kwa sababu tulivyozoea na utamaduni wetu, mtu akiona maji taka moja kwa moja anakimbia, na ukiangalia kwamba watu wa afya mara nyingi wanatuambia tuyakimbie maji taka, lakini hapo tuambia ni rasilimali.
Kwa kweli maji taka kama hujafanya chochote ni shida kwa kibinadamu. Ina wadudu, ina madini ambayo ni sio nzuri. Lakini ukiweka kwenye teknolojia ambayo labda kama ni ya waste stabilization ponds au hapa tuna naye kama ya biogas au biodigester, inaweza kukua rafiki kwa matumizi ya watu. Upande wa umwagiliaji na upande ya nishati inaweza kutumika. Na hapa tumeweka ya ile ya biogas ambao tuna hapa chini tuna kama Sehemu ambayo unaweza kuweka mabaki ya chakula na unaweza kuweka kinyesi ya binadamu au hata ile ya ng'ombe na mifugo, lakini kasoro ile ya mbuzi ambao sana sio nzuri kwa ajili ya kutengeneza biogas. So hapa tuna sehemu ambayo ni kama inlet, inachukua maji kutoka jikoni ile jengo, na ikifika hapa kuna digester, mtungi kubwa tu.
Sawa. Labda kabla ya kutuelezea huko, tutaueleza mchakato. Niambie kuhusu, umetaja hapa makundi mengi kwamba kuna maji taka yanaweza kaa katika ngazi la labda taasisi au hata katika familia. Hebu tugusie kidogo ya familia, maanake mitaani huko maji taka yamejaa sana.
Yeah. Ya kifamilia ni nzuri because kwa nyumba mara nyingi watu wako kama ni familia ni kama watu tano sita, na hiyo watu tano sita mara nyingi watu wana septic tank au wana choo ya ile ya kuflush, lakini ile kinyesi wakiflush inaenda mahali, lakini mara nyingi inapotea tu, hamna faida. Lakini ukibadilisha mfumo unaweza kupata nishati na unaweza kupata maji ambayo tayari ina mbolea ndani. So hiyo unaweza kutumia kwenye bustani au kwenye umwagiliaji kawaida. Lakini tunaweza kuendelea mbele pia kuchukua hiyo maji, because maji na ile bolea itakuwa nzito, si ndio? Lakini ukipunguza kiasi cha maji kidogo, inaweza kuwa ndogo na unaweza kupeleka sehemu mbali. Ukiona wakulima mara nyingi wanalima, labda wamepanda mahindi, baada ya kuvuna wanachukua ile mabaki ya mahindi wanapeleka kwa ng'ombe. Lakini shida itakuwa ni kama wamechukua hizo nutrients kwenye udongo, umekula na nyingine umechukua kwa ng'ombe, inabaki nyumbani. So udongo utabaki bila faida yoyote. Lakini ukirudisha ile kinyesi ya ng'ombe shambani, maana yake kama umerudisha nutrient. Lakini na hii biodigester inaweza kusaidia ile.
Sawa. Kwa mfano hapa kwenye miji yetu tumezoea kuona yale magari ya maji taka yale. Kwa utafiti wako yale maji yatakuwa yakamwagwa wapi?
Inabidi ipeleke sehemu ambao wamejengwa kwa ajili ya maji taka.
Kwa hiyo inabidi pajengwe sehemu ya kukusanyia maji taka.
Ya maji taka kama hii hapa, because wamejenga kwa ajili ya kuwatibu maji taka na kuchakata iwe safi. Na ile ya gari ya maji taka tunaitwa ni fecal sludge truck ile tunajenga, inabidi iende sehemu ambao wamejenga kwa ajili ya fecal sludge treatment.
Sawa.
Na mara nyingi mamlaka wana hizi waste stabilization ponds, ile mabwawa makubwa ile. Ile ni nzuri, inahitaji tu eneo kubwa, gharama zake ni ndogo, lakini huwezi kupata hizo mipato tatu ile ambayo nimesema. Utapata maji na bolea, lakini nishati utapoteza.
Sawa. Tuelezee kuhusu mfumo.
Tumejenga hii miundombinu ya kama ni demonstration. Tunaye mbili. Moja tumewakuta hapa wakati wa kipindi cha Kamatech walikuwa wameshatengeneza, iko juu, na ile inachukua maji kwenye administration block, maji taka lakini sio maji safi, and then inatibu pale, lakini outlet zake inakuja kwenye hii hapa, yeah. So ile outlet zake inakuja hapa pamoja na choo ambayo iko kwenye ile jengo ya kantini, yeah. Ikifika hapa tunaweza pia kuweka mabaki ya chakula, hizi majani, kuongeze uzito ya hiyo maji taka. Baada ya hapo tuna digester hapa chini ambao ni kama niseme hapa tuna kwenye hii ukifungua unaona kama hapa kuna kapipe.
Hapa tulipo.
So tuseme hapa chini kama ni kuna mtungi kubwa ambao tumesema ni biodigester. Ile maji taka ikiingia, na kuna wadudu ambao wanachakata maji taka, wanatengeneza kitu ambao unaitwa methane. Hiyo methane ndio ni biogas. So tunachukua hiyo na hiyo pipes na tunapeleka jikoni kwa ajili ya biogas. Lakini baada ya hapa mabaki ya hiyo maji taka ambao wamesha chakata kidogo inaingia kwenye mitungi nyingine, yeah, ambao tunasema kama ni expansion chamber.
Naam, na profesa ametueleza kule namna ambavyo mfumo huu unafanya kazi Tumalizie na sehemu ya mwisho hapa, alafu baadaye pia tutaenda sehemu ya jiko pale. Nimeona kuna sufuria kabisa na maji yanachemka. Profesa, tuambie kuhusu hapa.
Kwa hapa sasa hivi ni pale, si ndio tulikuwa na vitu vitatu.
Ndio.
Kuna mbolea na maji na nishati.
Ndio.
Hapa tumechukua nishati ambao tumeweka gauge hapa ambao unaweza kusoma kiasi ya gesi ambao ipo kwenye hizo tanki.
Sawa.
Tunasema hapa kama ni karibu 14 kilopascal ambao hii
Kwa hapa ilipo hii inafanya kazi.
unaweza kutumia kwa ajili ya nyumbani, hata kwenye hii canteen wanaweza kutumia kwa wiki.
Na hii ni nini?
Hii ni kama mita ambao ni tumeweka kwa ajili ya kusoma kiasi gani ya gesi ambao tunayo tayari. Na hapa tunasema ni kama 14 kilopascal. Na kwenye Kiswahili ni kama inapima pressure.
Aha.
Kiswahili hapo.
Hapa inaweza ikahudumia, inaweza kafika nini ama inaweza ikahudumia watu wangapi?
Yeah. Hapa inaweza kwenye hii kantini ambayo inahudumia watu wote wa Mandela hapa, inaweza kutumika kwa kabisa wiki moja.
Wiki moja.
Yeah.
Aha.
Na hii hapa mara nyingi watu wanakuja karibu 100 wanakuja hapa.
Sawa.
Yeah.
Basi tukamalizia na pale kwenye
Yeah. So hapa tunachukua gesi. Tuna hii jiko ambayo mwanafunzi wa nishati ametengeneza. Na hii jiko ya
Labda ungenani kidogo hivi alafu ili iweze kuonekana kwenye kamera.
na hii jiko ni kwa ajili ya matumizi ya biogas. Wamebadilisha kidogo, lakini pia unaweza kutumia ile kama LPG kawaida kupitia hii jiko. Na hapa tumetengeneza kama ya demonstration ambao tunaweza kutoa kwenye maonyesho sehemu ambao watu namna gani wanaweza kutumia biogas. Ina jiko.
Hapa lilipo hili limewaka, si ndio?
Yeah, hapa imewaka na maji imeshakuwa ya moto.
Ya moto tayari.
Yeah, so tumeweka tu muda si mrefu na hii tumewasha huku chini na unaweza kutumia. Yeah.
Sawa, sasa Profesa, tuna dakika kama 2 tunamalizia kipindi chetu. Hebu tuambie, sasa hivi nchi yetu ipo katika mkakati wa kuhakikisha kwamba tunapika kwa nishati safi, lakini pia tupo kwenye mkakati wa mazingira, na kama ambavyo tumekuwa tukifuatilia kwenye vyombo vya habari TBC kwa mfano, tuna vipindi mbalimbali vya kuelimisha.
Yeah. Yeah.
Halikadhalika tuna kipindi chetu cha Jambo Tanzania ambacho huwa tunahamasisha upandaji wa miti kupitia 27 ya kijani.
Yeah.
Sasa hii inaweza ikawa ni alternative kwa kiasi gani katika utunzaji wa mazingira, lakini pia katika kupika kama tunavyosema kupika kwa kutumia nishati safi.
Yeah. Hapa ina faida nyingi sana. Kwanza unaweza kutumia mabaki ya chakula. Mara nyingi kila mtu ana, ukichukua ndizi, kuna ile maganda mara nyingi inatupwa au inapelekwa kwa ng'ombe, lakini pia unaweza kutengeneza hiyo nishati. Na ukitumia ile wastewater, maji taka, ukichanganya hata majani hizi majani ya kawaida ukikata umekifyeka nyumbani kwako, hiyo majani pia inaweza kutengeneza nishati. Na itapunguza sana because watu nyingi wanatumia ile kuni, ambao kuni inachukua muda kukua. Lakini majani kawaida, mboga mboga hizi majani ya mimea inakuwa haraka. So kwa upande wa kupunguza watu kukata kuni, hiyo itasaidia sana. Na kuna vitu vingine, of course kuna ile ya solar, kuna umeme yenyewe, lakini umeme ni gharama. Lakini hiyo ukijenga ni mara moja, so kazi yako tu ni kulisha. Kila wakati unaweka hizo mabaki ya chakula, majani, inaendelea tu, hata karatasi ina kasoro tu usiweke Marlboro.
Sawa. Na kwa utafiti wako Profesa, swali la mwisho, kwa utafiti wako ni kwa kiasi gani hili teknolojia hii ambayo umeifanyia utafiti kwa muda mrefu inaweza sasa ikatumika katika ngazi ndogo kabisa?
So, yeah.
Manake hapa ukiangalia tunawalenga pia wale watu vijijini, watu wenye hali, ukiachilia mbali vijijini kuna umeme, lakini pia katika sehemu za watu wa maisha ya kati pia wanaweza watu wa kawaida wanawezaje wakaitumia hii fursa?
Yeah. Yeah. Hii nzuri zake ni sio bei ghali, na kutengeneza sio lazima uwe na ununue vitu Labda ununue tu pipe, lakini mara nyingi ni kuna maybe cement kidogo, lakini matofali mtu anaweza kutengeneza. Na nguvu kazi mara nyingi ya watu wa nyumbani wanaweza kuwa naye. So ni sio gharama sana. Na nzuri wake unaweza kutengeneza ndogo ambayo inafaa nyumbani ya watu wachache na ya ambayo inafaa kwa watu wengi. So hapa tumejenga labda ya watu 100, lakini kama mtu ni ana familia zake ina watu 6, unaweza kutengeneza pia size hiyo ambayo inafaa. Kazi tu ni ya kuweka hizo mabaki ya chakula, maji taka. So mara nyingi inachukua siku kadhaa kabla gesi haijatoka. So unaanza mapema.
Asante sana. Asante sana. Basi Profesa Hans, nikushukuru sana. Asante kushiriki kipindi cha mwanazuoni wetu. Bila shaka utafanya utafiti mwingine, utatualika tena.
Asante sana, sana sana.
Asante sana.
Okay.
Naam, mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa Mwanazuoni, hiki ni kipindi cha Mwanazuoni wetu na nimezungumza hapa na maprofesa wawili na kama nilivyokuambia katika kipindi cha leo nitakuwa na maprofesa watatu. Na kwa sasa naenda kuungana na Profesa Maulilio Kipanyula. Yeye ni makamu mkuu wa Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela, hapa ambapo nafanyia kipindi. Na mtazamaji wa TBC1, tunaendelea na kipindi cha Mwanazuoni wetu, na kama nilivyokuahidini huko nje, baada ya kuzungumza na maprofesa waliofanya utafiti kwenye masuala ya simenti lakini pia biogas. Sasa nazungumza hapa kama ambavyo niliwaahidi kwamba nitaingia huku ndani na ili niweze kuzungumza na Profesa Maulilio Kipanyula, na yeye ni makamu mkuu wa Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Na mara nyingi watu wamekuwa wakichanganya, wengine wanasema hiki ni chuo kikuu, wengine wanasema ni taasisi, wengine wanasema chuo, lakini kwa usahihi zaidi kama ambavyo nimeelezwa hapa ni kwamba hii ni Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Na hapa nakuja kuzungumza, naweza kusema na mwenye nyumba sasa mwenyewe Profesa Maulilio Kipanyula atatuambia masuala mbalimbali katika taasisi hii wanayofanya mambo gani, hususan yaliyojielekeza katika utafiti. Profesa, karibu sana katika kipindi cha Mwanazuoni wetu. Karibu sana TBC.
Asante sana. Asante sana.
Tunayo furaha ya kupata mwaliko na kushiriki pamoja na ninyi, na kama ambavyo nimepita huko nje nimevutiwa na taasisi hii tuseme. Hongereni na nimeona kazi nzuri mnayoifanya ya kulijenga taifa.
Asante sana. Asante sana.
Karibu sana katika kipindi hiki. Profesa, nimezungumza na maprofesa wengine huko nje, lakini pia hata na watumishi katika hii taasisi. Imeonyesha ni kwa namna gani chuo hiki kimejipanga katika masuala ya tafiti. Lakini kabla hatujaingia kwenye utafiti, labda uanze kutueleza kuhusu dhima ya hii taasisi ambayo wewe ndio unaiongoza. Karibu.
Asante sana. Kwanza nianze kwa kuwashukuru sana TBC kwa kuona umuhimu wa kutembelea taasisi yetu.
Naam.
Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela ni taasisi ya umma na ilianzishwa mwaka 2009. Niruhusu nitoe historia fupi ya namna ambavyo taasisi hii ilianzishwa.
Naam.
Tunaitwa Taasisi ya Afrika ya Nelson Mandela si kwa bahati mbaya, ni kwa namna ambavyo taasisi ilianzishwa. Na hii inatokana na mawazo ya hayati Nelson Mandela aliyekuwa rais wa Afrika Kusini. Mwaka 2001 akiwa kwenye mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika, alionyesha wasiwasi wake kuhusu Afrika, namna ambavyo Afrika imejipanga kwenye masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Na wasiwasi wake ilikuwa ni kwamba Afrika haijaweka mkazo kwenye kujenga uwezo wa ndani kwa kuzalisha wataalamu wake wenyewe na kwa kuzalisha teknolojia zinazoendana na mazingira. Kwa alitoa wazo hilo kwenye ule mkutano, na bahati nzuri kwenye ule mkutano ulihudhuriwa na rais wa Benki ya Dunia Alikuwa anaitwa Bwana John Waffogo. Sasa Rais wa Benki ya Dunia alipenda sana ile wazo, na mara moja akawaagiza watendaji wake waandae andiko dhana na namna ambavyo mawazo mazuri ya mzee Nelson Mandela yangetekelezwa. Na aliyeagizwa ilikuwa ni makamu wake, makamu wa rais wa Benki ya Dunia anayejulikana kwa jina la Franie Rutia. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wataalamu wengine wa Kiafrika kwenye Benki ya Dunia, wanaitwa wana diaspora, walikubaliana waandae hiyo andiko dhana. Kwa hiyo ikaendelea hivyo mpaka mwaka 2005 kwenye mkutano mwingine wa wakuu wa nchi, swala hili lilijadiliwa tena. Na ndipo wakafanya uamuzi kwamba ni vizuri zianzishwe taasisi za sayansi na teknolojia za Afrika katika maeneo mbalimbali. Na kwenye huo mkutano ikaamliwa kwamba zianzishwe taasisi 4.
Sawa sawa.
Na Tanzania ilipewa ofa ya kuanzisha taasisi mojawapo, tena ianzishwe Arusha, ambayo ndio hii sasa, ndio hii taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia Nelson Mandela.
ambayo ndio hii
Taasisi zingine zipo mbili ziko Afrika Magharibi, moja iko Ouagadougou Burkina Faso, nyingine iko Abuja Nigeria. Inaitwa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Afrika. Sasa kwa taasisi ya nne ilikuwa ianzishwe kusini mwa Afrika. Ilikuwa ni aidha Zimbabwe au Afrika Kusini. Kwa bahati mbaya, wakati tunapozungumza taasisi hiyo haijawahi kuanzishwa. Lakini kwa ukanda huu ziko tatu.
Kwa hiyo hadi sasa ziko tatu, Zinazo operate.
Yeah. Kwa upande hii ya taasisi ya Afrika Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela hii iliyopo hapa Arusha, yenyewe ilipewa jukumu la kuhudumia ukanda wa Mashariki na Kati. Na lengo kubwa la taasisi ni kujenga uwezo katika sayansi, teknolojia, uhandisi, hisabati na ubunifu kwa wataalamu wa Kiafrika. Na lengo likiwa ni kutafuta majawabu ya changamoto mbalimbali za kimaendeleo na za kijamii katika eneo hili ambalo tupo. Na tumejikita kwenye utafiti zaidi, utafiti na ubunifu, na kutoa mafunzo kwenye ngazi ya umahiri na uzamivu na mafunzo endelevu baada ya uzamivu.
Sawa sawa.
Niruhusu niseme kwa Kiingereza ni masters, PhD na postdoc. Ndio maeneo ambayo sisi tumejikita. Na tunafanya hivyo kwa kuzingatia misingi mitano. Ukiangalia taasisi nyingi za elimu ya juu zimejikita, shughuli zake zimejikita katika misingi mitatu ambayo ni kufundisha, kufanya utafiti na kufanya huduma kwa jamii. Kwa Kiingereza tunasema ni training, research na consultants au outreach. Sasa sisi Taasisi ya Afrika ya Sayansi ya Teknolojia ya Nelson Mandela, sisi tunatumia misingi mitano. Tumejitofautisha kwa kutumia misingi mitano ambayo tunaita ni 5D model. Sasa hii misingi mitano yenyewe, msingi wa kwanza ni utafiti na ubunifu ambao inafuatiwa na msingi wa pili ambao ni kutoa mafunzo na kujenga ujuzi kwa jamii. Na tunafanya hivyo kwa kushirikiana na jamii. Kwa hiyo msingi wa tatu ni uenezi na kutoa huduma kwa jamii. Msingi wa nne ni kusimamia watamizi wa teknolojia na bunifu. Msingi wa tano ni kubiashirisha, ubiasharishaji wa hizo teknolojia na bunifu. Sasa naomba tena niseme hiyo misingi kwa Kiingereza.
Sawa sawa.
Msingi wa kwanza tunasema ni research and innovation. Na msingi wa pili ni training and skills development. Msingi wa tatu ni outreach and community engagement. Na msingi wa nne ni incubation management. Msingi wa tano ni commercialization. Na kauli mbiu yetu sisi kama Taasisi ya Afrika Sayansi ya Teknolojia Nelson Mandela ni taaluma Kwa ajili ya jamii na viwanda. Kwa hiyo kila tunachofanya, whether ni utafiti au mafunzo ya muda mrefu au muda mfupi, tunalenga jamii na viwanda. Tunatafuta majawabu kwa ajili ya jamii na viwanda.
Na viwanda.
Na tangu tumeanza tumeshazalisha wahitimu wapatao 1600. Na katika hao naweza nikasema kwa kujivunia kabisa tumezalisha walimu wa vyuo vikuu vya hapa nchini wapatao 215. Kwa zaidi ya wanafundisha kwenye vyuo vingi.
Ambao wanafundisha katika Vyuo vikuu hapa nchini.
Ndio. Naweza nikasema kabisa kwa kujiamini hakuna chuo kikuu Tanzania ambacho hakina mhitimu kutoka taasisi ya Afrika Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Hakina
Yeah. Na hata ukienda kwenye hizi taasisi za utafiti na maendeleo, tuna wahitimu wengi ambao wako huko.
Sawa.
Kwa tunarudi kwenye lengo lile la awali la kuanzishwa kwetu kwamba ni kujenga uwezo.
Asante Profesa, katika hiyo misingi mitano uliyoizungumza, tukija kwenye msingi wa kwanza wa utafiti na ubunifu, labda tuzame kidogo kwenye huo hapo.
Utafiti.
Utueleze, nimezungumza na maprofesa kweli, nimeona kweli mmezamia katika hili eneo. Labda tueleze kwa ufupi kuhusu hizi tafiti zinazofanyika hapa ni tafiti za namna gani?
Nakushukuru sana. Tafiti zetu tunazofanya kama ambavyo kauli mbiu yetu inavyosema ni taaluma kwanza, utafiti kwa ajili ya jamii na viwanda. Taasisi zetu, tafiti zetu zote zinaendeshwa na changamoto kwenye jamii. Maana katika ile misingi yetu tunasema tunafanya community engagement and outreach. Lengo letu ni kwenda kwenye jamii kutambua changamoto. Tukishatambua zile changamoto tunazileta sasa hapa, tunazifanyia utafiti. Sasa katika kufanya utafiti ndio tunazalisha teknolojia na bunifu ambazo mwisho wa siku zinakwenda kuondoa zile changamoto. Sasa tafiti nyingi zipo katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kuna maeneo ya kilimo, maeneo ya afya, maeneo ya malighafi za ujenzi, maeneo ya mazingira, kuzungumzia maji, ekolojia, kwenye lishe na kwenye tehama. Kwa hiyo lakini yote yanazingatia mahitaji ya jamii. Kwa sisi utafiti wetu naweza kusema una, kwa Kiingereza wanasema uko driven na industry. Uko driven na industry na society. Kwa ni industry driven. Au wengine wamezoea kuita ni pull approach. Kwamba unatafiti au unagundua kitu ambacho kina mahitaji kwenye jamii.
Sawa sawa.
Umeona tatizo kule, unalichukua, unalifanyia kazi. Katika kufanyia kazi unafanya ugunduzi ambao mwisho wa siku unakwenda kuongeza kasi ya maendeleo au kuongeza thamani ya shughuli ambazo zinafanyika katika jamii.
Sawa, Profesa, kuna swala jingine hapa, uzoefu uliopo, ndio maana nilianzisha kipindi hiki baada ya kugundua kwamba tafiti nyingi sana zipo kwenye maktaba. Na nyingine unaweza ukakutana na utafiti mzuri mno mpaka ukajiuliza kwa nini huu uliishia kwenye maktaba. Na hapa nilipofika hakika mnajitahidi kama nilivyokupongeza awali, niombe nikupongeze tena.
Naam.
Lakini sasa kuna mkakati gani ambao taasisi ya Nelson Mandela hii ya sayansi na teknolojia inao wa kuhakikisha kwamba hizi tafiti na hizi bunifu mnazozifanya hapa zinafika kwa walengwa kama ambavyo ingetarajiwa? Kwa sababu nimezungumza na baadhi ya maprofesa, wengine wanasema ufadhili, wengine wanasema wanahudumia jamii ndogo.
Yeah.
Sasa mkakati wa taasisi yako kuhakikisha kwamba tafiti hizi haziishi kwenye maktaba hizi, zinawafikia katika yale malengo. Moja ni la kuihudumia jamii ili zikahudumu kule badala ya kuwa tu za kitaaluma.
Yeah. Ndio.
Naam.
Naomba kabla sijaenda kwenye mikakati ya taasisi nieleze kidogo hiyo dhana kwamba tafiti nyingi zinabaki kwenye mashelf au zinabaki kwenye maabara, haziendi sokoni.
Ndio.
Ni kwa sababu ya ile modo tunayotumia, ile modo ya ubunifu Na ugunduzi tunaitumia, Kiingereza tunasema ni academia driven.
Aha. Au academic oriented.
Ni academic oriented discoveries and innovations. Kwa nyingi ni za kitaaluma zaidi.
Aha.
Ni mtafiti mbunifu amekaa maabara,
Shapata masters yake, PhD yake, Inaishia hapo.
yeah. Sasa nyingi sasa ambayo tumeiona hata hapa, ukisha bunifu au ugunduzi ukishafanyika, kwa sababu wakati wa mchakato haukuzingatia mahitaji ya soko, kwa inakuwa ni vigumu sana kupenya sasa soko, kwa sababu soko tayari lina mifumo yake. Kwa unatumia nguvu nyingi sana kupenyeza ule ugunduzi wako au ile teknolojia yako ambayo umeizalisha na ni mpya kwenye soko. Watu wanahitaji kwanza kuwa na confidence kwamba hiki unachokileta kweli kinafanya kazi zaidi ya kile ambacho ninacho. Kwa hiyo kama hawakuwa kwenye ule mnyororo wa ugunduzi, inachukua muda mrefu sana kupokea. Kwa nyingi sasa ni za aina hiyo. Yeah. Kwa hiyo sisi tumeliona hilo na tunachofanya sasa kwenye ule msingi wetu wa tatu kwamba tunafanya community engagement and outreach. Kwa tunakwenda tunatambua mahitaji ya jamii, tunafanyia utafiti kwenye hayo mahitaji ya jamii, tunafanya ugunduzi kwenye hayo mahitaji ya jamii. Tukishagundua, maana yake ni kwamba soko lipo. Yeah, kwa sababu tunatatua tatizo ambalo tayari lipo kwenye jamii. Kwa kufanya hivyo, gunduzi zetu nyingi tunaamini hazitapata shida kuingia kupenya sokoni. Lakini pia hii haiondoi zile bunifu gunduzi ambazo yani msingi wake ni taaluma. Kwa sababu moja majukumu ya taasisi za elimu ya juu, vyuo vikuu na taasisi kama ya kwetu ni kuzalisha maarifa mapya. Yeah. Kwa sio kila maarifa mapya yanayozalishwa lazima yauzwe sokoni.
Sawa sawa.
Mengine yanaongeza, yanapanua tu uelewa kwenye eneo fulani Na wigo wa kitaaluma.
na wigo wa kitaaluma.
Kwa hiyo sisi hapa tutaendelea na njia zote mbili. Hizi tafiti ambazo msingi wake ni wa kitaaluma na tafiti ambazo msingi wake ni mahitaji halisi ya jamii na soko.
Kuna baadhi ya taasisi au baadhi ya vyuo nimekuwa nikiona, na hata hivi karibuni kulikuwa na maonyesho yalifanyika Tanga kule. Kwenye hilo nyewe mkoje kuenda kuonyesha kwamba huu ni nilipita pia pale Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA pale.
Ndio.
Na wenyewe wana hizo mfano wanaenda kwenye maonyesho kama Sabasaba mfano au kwenye maonyesho mbalimbali ya kitaaluma. Nyie kwenye hilo vipi?
Sisi tunatoa umuhimu wa hali ya juu sana kushiriki kwenye haya maonesho, kwa sababu sisi hayo tunaona ni uwanja au ni platform inayotufanya sisi tuonekane na kuonyesha kazi zetu.
Sawa.
Kwa maonyesho yote sisi tumekuwa tukishiriki. Haya ya elimu, ujuzi na ubunifu ya Tanga yaliyofanyika wiki iliyopita tulishiriki kwa ukubwa tu.
Sawa kabisa.
Tunashiriki kwa kila mwaka kwenye maonyesho ya Nane Nane. Tunashiriki Sabasaba. Lakini zaidi ya hilo sisi pia kila mwaka huwa tunaadhimisha wiki maalum tunaita Mandela Wiki. Na kazi kubwa ya Mandela Wiki ni tunatoa fursa kwa watafiti wetu na watu kutoka nje kuja kuonyesha bunifu na teknolojia zao. Kwa hiyo tunaruhusu pia wanafunzi kutoka kwenye ngazi mbalimbali wa shule za msingi, sekondari, vyuo nao kuja kuonyesha bunifu zao.
Sawa.
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunatoa hamasa. Tunatoa hamasa kwa watu wengi kuendelea kugundua zaidi. Lakini kubwa zaidi ambalo tungetamani watu wetu wajue kwamba ukiwa mbunifu au ukiwa mwanasayansi unaweza kupata, ni fursa ya wewe kuishi. Unaweza kutajirika kupitia ubunifu au kupitia ugunduzi. Hii ni eneo ambalo nchi zetu za Afrika, wanasayansi wengi wa Kiafrika hawajaiona hiyo fursa.
Sawa.
Wanadhani kutajirika lazima ufanye biashara. Lakini unaweza kutajirika kupitia utafiti na ubunifu. Na bahati nzuri wizara yetu mama, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na nichukue nafasi hii kumpongeza sana waziri wetu Profesa Adolf Mkenda kwa ubunifu wa kuja na ile tuzo ya wanataaluma wanaochapisha kwenye majarida yenye hadhi ya juu.
Sawa sawa.
Ile nayo imeongeza hamasa. Na pia ni fursa kwa watafiti wetu kujipatia fedha. Chapisho moja ni milioni 50. Na hizo ni fedha ambazo unachukua na kwenda kufanyia unachotaka. Kwa hiyo ninachojaribu kusema hapa ni kwamba sayansi pia ni fursa ya kutengeneza kipato. Sio lazima ufanye biashara au kalime.
Kwa dakika lau moja, unawaambia nini watafiti? Na nimezungumza na watafiti baadhi, wengi wanakuwa na kilio cha ufadhili, udhamini, na wengine wakisema kwamba tafiti hizi bwana ni gharama. Na kuna nyakati ambazo unakuta mtafiti amefanya utafiti mzuri. Niliwahi kuzungumza na mtu mmoja akaniambia mara nyingine hizi tafiti za kudhaminiwa zinaweza zikashawishi matokeo. Na mara nyingine akaniambia pia kwamba ikiwa tutafanya hizi tafiti kwa kujitegemea inaweza ikawa na tija zaidi kuliko labda za kutegemea za wafadhili na wadhamini. Mtazamo wako ni upi katika hilo, Profesa?
Mtazamo wangu ni kwamba ni lazima tuende na njia zote mbili. Fedha za utafiti, za ubunifu duniani kote zinatolewa na mashirika, makampuni na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo na sisi lazima tushindane huko, tupate hizo fedha tuweze kufanya hizo tafiti. Lakini pia ni lazima kama taasisi za utafiti, taasisi za elimu ya juu, yani tuengage zaidi na wadau ambao wana changamoto mbalimbali.
Sawa.
Yeah. Mdau kama watu wenye viwanda hawezi kutoa tu fedha kwamba chukua fedha hii ikafanyia utafiti, lakini kama umekwenda pale ukagundua tatizo alilonalo na ukaeleza uwezo ulionao kwamba tupe sisi hii changamoto yako, sisi tutakwenda kutatua. Naamini hao wadau, jamii na viwanda wataweza kutoa rasilimali fedha kwa ajili ya kufanya utafiti na ubunifu. Lakini lingine ni kuendelea kuomba serikali yetu kuendelea kufanya uwekezaji zaidi katika eneo hili la utafiti. Na kama unafahamu, kupitia COSTECH kuna ule mfuko wa kuendeleza sayansi na teknolojia. Serikali ilianzisha ile makusudi kwa ajili ya kutafuta fedha zitakazoweza kuendeleza sayansi na teknolojia. Kwa hiyo ni ombi letu ni sisi kwetu kwa serikali ni kwamba iendelee kuweka fedha zaidi kwenye ule mfuko ili tuweze kufanya tafiti nyingi zaidi na zinazozingatia mahitaji ya jamii na viwanda.
Sawa. Profesa, nadhani tumeeleza vya kutosha. Sasa sijajua siku nyingine nitakutafuta kwa ajili mahususi kwa ajili ya utafiti wako uliofanya.
Ndio.
Leo tumezungumza katika ngazi ya kitaasisi zaidi.
Ndio.
Ikiwa wewe ni hapa ni kama nilivyokutambulisha mwanzo, wewe ni baba mwenye nyumba hapa katika taasisi ya Nelson Africa Science na Teknolojia ya Nelson Mandela.
Sawa sawa.
Siku nyingine nikija nitazungumza kuhusu utafiti uliofanya wewe mwenyewe binafsi.
Sawa sawa. Mimi ni mtaalamu wa masuala ya ubongo, neuroscience.
Ya ubongo. Oh, sasa hapo tutafanyaje? Kakangu Mauki huwa anapenda kupiga shot zile za huu, itabidi tuende maabara sasa.
Za ubongo. Yaani tutafanya utaratibu ili tupate hizo sampuli.
Hizo picha sasa. Basi Profesa, nikushukuru sana kwa kutukaribisha hapa.
Asante sana. Nakushukuru sana.
Asante kabisa, tunashukuru, na kama ulivyosema sisi TBC ni waumini wa utafiti.
Ndio.
Dr. Rioba pia ni mwalimu ambaye mara nyingi na yeye anafundisha hivi vitu vya utafiti kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Yeah.
Ni ahidi kwamba tarejea tena hapa chuoni.
Ninawakaribisha sana, nifikishieni salamu zangu kwa mkurugenzi mkuu Rioba.
Ndio.
Kazi yake tunaiona. Yeah.
Sawa kabisa.
Na tunampongeza kwa kweli kwa kazi nzuri sana anayoifanya. Asanteni sana.
Asante sana.
Asante.
Asante sana Profesa. Na mtazamaji wa TBC1, hiki ni kipindi cha mwanazuoni wetu, na kama ambavyo nimeahidi, juma lijalo tena kipindi cha mwanazuoni wetu kitatokea hapa, na huu ni utangulizi tu. Tumezungumza na profesa hapa kwa jinsi ambavyo nimetembea huko nje, bado kuna tafiti nyingi kama ambavyo profesa amezungumza hapa, ni kwamba wenyewe wameongeza ule wigo. Zamani tulikuwa tu tunaambiwa vyuo vikuu au taasisi ya elimu ya juu ina masuala matatu ya msingi, wenyewe wameongeza mawili kama ambavyo tumejadili hapa. Kwa hiyo hapa naweza kusema ni nyumbani kwa tafiti, na juma lijalo kipindi cha mwanazuoni tu Kitakujia kikitokea hapa katika taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Niseme kwamba kwa niaba ya wenzangu ambao nimeshirikiana nao kuletea kipindi hiki, shukuru sana mpiga picha wetu Silvanus Mauki na afisa usafirishaji wetu Soani, tumekuwa naye hapa pamoja na Peter Kilinda. Niseme asante na endelea kufuatilia vipindi vingine vinavyofuata hapa TBC1. Asante na kwaheri.